Je, unajua zao la zabibu ni miongoni mwa mazao yenye thamani kubwa zaidi Tanzania? Sasa kama hujui hilo, chukua hii. Zao hili linalimwa Dodoma na South Africa peke yake ndani ya Afrika nzima. Na zabibu ya Dodoma ndio zabibu pekee duniani inayozaa mara mbili kwa mwaka. Tukutane Chinangali Park kwenye maonyesho ya zabibu na bidhaa zake kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 21 mwezi wa 9 2024. Sijamaliza. Pia kutakuwa na nyama choma, utalii wa chakula cha aina mbalimbali, lakini pia bidhaa tofauti zitaonyeshwa pamoja, huku vikipambwa na mashindano makubwa ya pool table. Bila kusahau burudani kibao zitakuwepo. Sasa hii ni moja kati ya matukio ya mradi wetu wa utalii na mimi. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0747763955 au ile 0717963955. Wote mnakaribishwa. Kumbuka, vivutio ni urithi wetu.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Kwa mujibu wa ratiba hii ya uchaguzi, wamesema uchukuaji fomu kwa ratiba iliyotangazwa na waziri ni siku moja tu, tarehe 1 Novemba, lakini kurudisha fomu ni tarehe 1 mpaka 7 Novemba, alafu uteuzi wa wagombea ni tarehe 8 Novemba. Yaani unarudisha fomu kwa wiki nzima, siku yoyote ile, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Lakini kuchukua fomu ni siku moja tu, tarehe 1 Novemba. Sisi tunaamini wameweka siku moja kwa makusudi. Yaani kwa hapa Dodoma mitaa 222, kila mtaa una wagombea 6. Zidisha 222 mara 6, nadhani ni 1332. Yaani hawa 1332 ni wagombea wa Chadema peke yake. Alafu zidisha mara 19, utapata kama vyama vyote vikisimamishwa wagombea 25,000. Kwa wagombea 25,000 wachukue fomu tarehe 1 Novemba peke yake. Haileti mantiki na inaashiria nia mbaya. Na nia mbaya yenyewe ni nini? Iwe tarehe 1 peke yake ili wa CCM awai achukue fomu asubuhi, afu mtendaji afunge ofisi, afu akimbie, alafu abaki wa CCM peke yake. Umeelewa? Sasa hatuingii kwenye huo mtego. Kwanza waziri atoe majibu, sababu jambo hili tulishafanya mazungumzo na serikali. Serikali sasa itoe majibu, na majibu tunayotaka sio majibu ya pembeni. Maanake wanajaribu kuanza kuambia watu wetu, unajua hii tumeliachia halmashauri. Baadhi ya halmashauri zimekwishaanza kufikiria kwamba uchukuaji fomu huo wiki moja. Kwa mfano halmashauri ya Dodoma uchukuaji fomu unaweza ukawa siku moja. Hili jambo haliwezi kuwa la halmashauri kwa halmashauri, kwa sababu tarehe 1 Novemba ilitangazwa na ratiba ya waziri. Waziri anatakiwa kutoa ratiba nyingine yenye kuonyesha uchukuaji fomu ni wiki nzima, sio siku moja. Sasa kama watabakiza siku moja hii tarehe 1 Novemba, na yenyewe kuna namna ya kupambana ya kukabiliana nayo, wasifunge ofisi na watu wetu wateuliwe. Sasa tutakabiliana nao namna gani? Tutajipangaje? Haya ni mafunzo ya ndani. Tumeshaelewa, lakini kwa sasa nataka tu kauli ya waziri. Kwa hiyo jambo moja, waziri aitoe kauli. La pili ambalo waziri aitoe kauli, katika mwongozo uliozinduliwa na waziri hapa Dodoma tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2024, mwongozo ule ambao waliuita kwamba huu mwongozo unafafanua tu kanuni, yaani ni kitu kidogo tu kinafafanua kanuni na kuvirahisishia vyama kuelewa kuhusu kanuni. Alafu ndani ya mwongozo wameingiza masharti ambayo hata kwenye zile kanuni mbovu alizotunga waziri hayapo. Makubwa mawili, moja, wameingiza kwenye mwongozo kwamba mgombea anatakiwa kudhaminiwa na ngazi ya chini kabisa ya chama chake, kutambulishwa na kudhaminiwa. Yaani kwa mfano sisi ngazi ya chini ni msingi, si ndio? Alafu inafuata ngazi ya tawi, si ndio? Sasa nyinyi mko mtaa hapa, mnafanya uchaguzi wa mtaa. Mtaa kikatiba ya Chadema, mtaa uko kwenye ngazi ya tawi, si ndio? Na uteuzi wa awali unafanywa kwenye tawi, uthibitishaji wa uteuzi unafanywa kwenye kata, ndio mgombea anakuwa halali.
Sasa kwa mwongozo huo wa waziri, yaani wanataka eti mgombea wa Chadema adhaminiwe na kutambulishwa na ngazi ya msingi, ngazi ambayo haihusiki kabisa, haihusiki, sio ngazi ya uchaguzi wa mtaa wala wa kijiji, kwa sababu mtaa, kijiji kwa katiba ya Chadema wako kwenye ngazi ya tawi, ndio wanapoanzia, na sio hata mamlaka ya uteuzi. Toka katiba ya Chadema uteuzi unafanywa na kata. Kwa hiyo kata zipoe haki ya kutambulisha na kudhamini wagombea, mitaa ipoe haki ya matawi kutambulisha na kudhamini wagombea. Hiyo kitu kiko sawa? Wanakifanya kwa makusudi ili kutuvuruga, ili baadaye waengue wagombea wasema nyie mmekosea, nyie labda mmedhaminiwa na hii. Ukidhaminiwa na msingi wanakwambia katiba ya chama chako inasema tawi na kata. Ukidhaminiwa kata wanasema ngazi ya chini aliyosema waziri ni msingi, umedhaminiwa na juu. Alafu waanze kuwa na mazingira ya kuenguengua wagombea kwa sababu zisizo na msingi. Alafu wameingiza mgogoro mwingine zaidi humo. Wamesema kukitokea kuna wagombea wawili wa wenyekiti, eti mgombea atakayetambuliwa na wao ni mgombea aliyedhaminiwa na ngazi ya chini zaidi. Yaani kwenye mtaa wako ukiwa na wagombea wawili kwamba wote wanajidai ni wagombea wa Chadema, kwa mwongozo wa waziri ni kwamba kata haiwezi kusema kwamba huyu ndio mgombea wetu halali. Tawi haliwezi kusema kwamba huyu ndio mgombea wetu halali. Wilaya haiwezi kusema huyu ndio mgombea wetu halali. Mkoa hauwezi, kanda haiwezi, hata katibu mkuu, mamlaka ya juu zaidi ya kiutendaji ya chama, haiwezi kusema pale Dodoma mjini kuna mgogoro, sisi tunamtambua huyu ndio mgombea wetu. Huo mwongozo uko sawa? Ovyo kabisa. Una nia mbaya ili nini? Sehemu kama hii Dodoma mjini ambayo makao makuu ya CCM yapo, makao makuu ya bunge yapo, idara ya usalama wa taifa imesambaa huko, hata humu ndani wengine wamo, pengine wanafuatilia, wana rekodi, washirikiane kwenye hujuma, wafoji wagombea feki, alafu wale wagombea feki ndio hawatambue kuwa wagombea halali. Alafu chama kikisema mgombea wetu tuliyemtoa ni huyu, wao walazimisha kama huyu aliyepigiwa muhuri wa kufoji wa ngazi ya chini kabisa ndio halali. Hii ni sawa sawa hii? Sio sawa. Tumewaambia, tumeambia wizara zote zinazohusika, tunachotaka ni majibu, na majibu hayo yatolewe hadharani ili kusiwe na utata juu ya masuala haya ya udhamini. Ni ngazi zetu za kikatiba za chama zenye mamlaka kuhusu uteuzi na uthibitishaji wa wagombea ziheshimiwe na ziachiwe hayo mamlaka. Chama ndio kiamue kumtambulisha mgombea. Na hiki kinachotaka kinalindwa na kanuni, pamoja na ubovu wa kanuni kwenye eneo hili. Kanuni tumesema mgombea adhaminiwe na chama. Kanuni hazijataja ngazi. Mgogoro umezushwa na waziri kwa mwongozo mbovu uliotolewa unaokiuka hata kanuni zenyewe za uchaguzi. Hili vyombo vya habari haya mawili, vyombo vya habari, mtafuteni waziri wa TAMISEMI Mchengerwa ayatolee kauli. Na kwa hili specific la kanda ya kati ambalo katibu umelieleza la mgongano kati ya ratiba ya tume ya uchaguzi na ratiba ya TAMISEMI kuhusu tarehe za uandikishaji kanda ya kati, liandikie barua rasmi, liandikie barua kwa waziri wa TAMISEMI, liandikie barua kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kwa kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe ya uandikishaji ni moja nchi nzima, wakati uchaguzi uandikishaji kwa ajili ya uchaguzi mkuu, uboreshaji wa daftari, tarehe zinatofautiana tofautiana na zinakwenda mpaka mwezi Machi mwaka 2025. Hakuna sababu na uharaka wowote wa kutengeneza mkorogo kwa wananchi, kuchanganya madaftari mawili kwa wakati mmoja. 11 mpaka 20 Oktoba iachwe kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa peke yake, ili kutowachanganya wananchi.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.